Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi akramana bi ni'mati al-imani wal Islam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Amma ba'd. Hadhiruna ambao tumehudhuria katika muhadhara wetu huu, tulikuwa na maudhui ya kueleza fawaida zinazotokamana na dua. Kwa nini tufanye dua? Masala yalisimama hapo, tukawa tunachukua mtu mmoja baada ya mwingine, tukazitazama dua alizoomba Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama mpaka ikatokea kupasuka kwa mwezi. Pia vile vile tukaangalia mwanamama Bihana aliyefanya dua ya kumuomba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala amruzuku mtoto baada ya yeye kuwa amestarehe chini ya mti, akamuona ndege anamhudumia mwanaye, kwa maana kinda wake. Na yeye pale pale ikatukia kwamba akatamani kupata mtoto, akamuomba Allah tabaraka wa taala ampatie mtoto. Tukaeleza aliombaje. Kisha baada ya kuhisi kwamba ana ujauzito, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba akijalie kilichomo tumboni mwake kwamba yeye amekitoa wakfu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukawa tumefikia mahala Bihana amemzaa binti wake na akamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua ya tatu, akasema rabbi inni u'idhuha wa dhurriyataha minash shaitani rajim. Akaomba dua ya tatu kumwombea ulinzi mwanaye katika safari ya maisha yake ambayo anayoianza. Baada ya hilo, Bihana aliweka nadhiri kwamba mwanaye atakayemzaa amemtoa wakfu, na Mwenyezi Mungu kweli amempa mtoto, na amefanya dua kwamba Mwenyezi Mungu amlindie mwanaye. Dua hiyo leo ni wachache tunaodiriki kukaa chini na kumuombea mwana kheri, ni watu wachache sana. Sisi jambo la kwanza kwa watoto wetu na familia zetu ni kuwapa laana, kuwalaani. Kwanza hatumuelezi Allah subhanahu wa ta'ala watoto watengenekewe. Mwenyekiti, katika dua hii pia uwaeleze wawatilie nia na watu wao. Kama mtu ana mwanaye yuko Mbeya, yuko Mwanza, afanikiwe katika dua ya riziki ya leo. Na pia vile vile Mwenyezi Mungu ajalie kwa dua zao hizi watakazonuia wawanuilie pia Familia zao zilizo mbali na wao, waliyeharibikiwa, Mwenyezi Mungu awatengeneze, kwa sababu wao ni wazazi, wao ni ndugu.
Amina Rabb.
Hilo utawasisitizia mimi nikimaliza.
Inshallah.
Kwa nini nakuachia wewe? Wewe ndio unawaweza. Mimi ninachofanya ni kufikisha kwamba tusijisahau kufanya dua. Bihana anamfanyia dua mwanae Maryam na anamweleza Allah subhanahu wa ta'ala, na nimemuita Maryam wasamaituha Maryama, nimemuita mwanangu huyu mtumishi wa nyumba ya Mungu. Jana Sheikh Salim akauliza kama Mariamu jina hili lina maana ya utumishi wa nyumba ya Mungu. Akauliza akina Mariamu wako wangapi? Wakanyoosha mikono, akawauliza, iko siku ulikwenda kudeki hata siku moja msikitini, hata kufagia? Jawabu likawa hapana. Kwa hiyo mwenyekiti, hilo pia utamalizana nao. Sasa leo tunamalizia kidogo hapo. Nini kilijitokeza? Ameweka mwanaye kwamba ni wakfu, nani atamlea? Watu wakaanza kushindana katika watu wema kwamba mtoto aliyezaliwa si kawaida, huyu ni mtoto aliyeombwa kwa Mungu. Sheikh Salim, sijui unanielewa? Sio mtoto aliyezaliwa kwenye mazingira ya kawaida, umri watu umekwenda, umemalizika. Sasa wanamuomba Mwenyezi Mungu Jalla waala kwamba nani atakayemlea sasa? Nani atapata thamani ya kumlea mwana huyu? Kwa sababu huyu amezaliwa, watu wamekwenda umri, umri umemalizika. Ni lazima apate malezi ya uangalizi kama vile alivyoombwa kwa Mungu, apatikane mtoto, amepatikana. Wakaanza kushindana, kila mmoja anasema mimi, mimi. Zakaria akasema mimi nina haki zaidi ya kumlea huyu Mariamu. Sababu ya kwanza akatoa, kwanza mama yake mdogo yuko na mimi, kwa maana mama yake mdogo hawezi kumnyanyasa Mariam. Sababu ya pili, mimi ni baba yake kwa kuwa nimemuolea nani? Mama yake mdogo. Tuelewe, mama yake Isa, eti mama yake Mariam na mama yake eti na mke wa Zakaria ni kitu na nani? Ni kitu na dada hawa. Sasa mama yake na Mariam akimtazama Zakaria ni shemeji yake. Kwa hiyo Zakaria akajipa nafasi yeye, wakampingia wale wenzake, wakamwambia haiwezekani, wewe tu kwa kuwa ni mtume wa Mungu, hapana. Sasa wakasema tupige kura, nani atakaye faulu katika kura hizo? Kura hizo tunafanyaje? Wakaambizana kwamba tuende katika mto Urdun. Walipokwenda kule katika mto watafanya nini? Kwamba zile kalamu waende wakatupie kalamu zao katika mto, kalamu ya mtu ambaye itazama mpaka chini alafu ikatoka, huyo ndiyo atakayefanyaje? Atakayemlea Mariam. Wote wakaenda wakatupa kalamu zao, ya Zakaria ndiyo ikazama mpaka chini ikaibuka. Zakaria akawa ndiyo mwenye kumlea nani? Mariam. Mariam alipopata ulezi wa kulelewa sasa na Zakaria, kuna mambo Zakaria akayafanya, akamjengea kijichumba sehemu ya juu katika mihrabu kule. Sehemu hiyo asiingie yoyote ila yeye tu Zakaria, kwa sababu mtoto huyu ni mtoto aliyetokana na maombi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bas akamjengea, akamuweka sehemu ya juu kule, akawa Mariam anakaa kule. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuthibitishia katika aya ya 37 katika suratu Ali Imran, anatuambia wakafalaha Zakaria. Baada ya haya yote Tuliyoyaeleza, kura ikamwangukia Zakaria. Zakaria akamlea nani? Akamlea Maryam. Lakini kukawa na ajabu inajitokeza. Zakaria alikuwa anambebea chakula na kinywaji, anampelekea nani? Maryam. Nakumbuka jana tulieleza kwamba inaelezwa na mufassiruna kwamba alikuwa anakuwa Maryam ukuaji wa siku moja sawasawa na ukuaji wa sisi watu wa leo mwaka mzima. Sasa jiulize alikuwa anakuwaje? Na ili ulione hili, tazama linalokuja sasa hapo. Baada ya pale Zakaria kila alipokuwa anaingia, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba, kila Zakaria alipokuwa anaingia katika kile kijichumba cha Maryam alichomuwekea pale, alichomjengea pale katika msikiti, wajada indaha rizqa, alikuwa anakuta Maryam ana kila aina ya chakula kizuri kizuri, matunda mazuri. Kwa sasa wanasema mlo wa drafti, mboga saba. Sijui mwenyekiti unaelewa? Unanielewa? Yaani Zakaria amekwenda na chakula chake aina moja, alafu anakuta pale kwenye kijichumba cha Maryam kuna kila aina ya chakula, kuna kila aina ya matunda ambayo yeye Zakaria mwenyewe hajapata kuyaona matunda hayo wala hayafahamu, lakini anayaona pale. Zakaria alipoona vile akamuuliza, qala, Allah anasema ya Maryam anna laki hadha. Zakaria akamuuliza, wewe Maryam unavipata vyakula hivi kutoka wapi? Maana mimi mwenyewe vigeni kwangu. Sheikh Salim, tuko pamoja? Uko pamoja? Mzee Zakaria anashangaa, anamuuliza Maryam, mtoto mdogo, unavipata hivi wapi? Kwa sababu kwanza amemjengea sehemu ya juu, hawezi kushuka kwenda huko kufanya nini? Si mfanya kazi, si mkulima, hana shamba. Nani mwingine anayepanda mpaka huku juu alete chakula kwa Maryam? Nani? Maana mlezi wa Maryam ni mimi. Anamuuliza, anna laki hadha, wewe Maryam, wewe hichi chakula, hivi vyakula unavipata kutoka wapi? Qalat, akamjibu, huwa min indillah. Tazama jawabu la mtoto mdogo Sheikh Salim, hadha huwa min indillah, hivi bwana ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Maryam akiwa mdogo anamueleza Zakaria, Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye pasina hisabu. Baada ya yale maneno, Zakaria akajiona, yani mimi na utume wangu nimeshindwa kumuomba Mungu anipe mtoto, na yeye likatukia jambo pale. Tuko kwenye masala ya dua. Sheikh Salim, unanielewa? Zakaria ni mtume wa Allah, kiongozi wa umma, lakini alisahaulishwa kuomba mtoto na yeye ni mtu mzima. Katika suratu Maryam kule analalamika, oh, mimi nina mvi, mimi mmezeeka, oh, jogoo hapa ndi mtungi sasa, mke wangu amezeeka, itakuwaje nitapataje mtoto? Lakini mimi nakuomba mtoto. Unanielewa?
Ndio.
Sheikh Salim, wewe unanielewa eh? Zakaria alilalamika maneno ya itinabu ya kurefusha kweli kweli, baada ya kutamani. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al Imran aya ya 38 anatuthibitishia, anasema hunalika daa Zakaria, pale pale hakuchelewesha, pale pale Zakaria naye akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu niambie mwenyekiti, wewe unajifunza nini? Nikufafanulie kidogo eh? Haya, Zakaria alipata kura ya kumlea Maryam, akawa anamlea, hakufanya hasadi kama ambavyo wewe kesho ukimuona Sheikh Mungi amefanikiwa kwa dua hii, Amepata bajaji, unatakiwa na wewe ukiona mwenzako amefanikiwa tu pale pale omba kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, umempa huyu na mimi nipe kitu kadhaa. Sheikh Salim, sijui unanielewa? Umenielewa? Zakaria baada ya kumuona Maryam vyakula anavyovipata, na yeye akatamani. Baada ya kutamani pale pale Allah anasema hunalika, pale pale, hakuchelewesha jambo. Kama wewe unavyowahimiza watu kwa dua, jamani muombe, jamani hivi, basi pale pale mtu akitamani kitu anatakiwa afanyaje? Hapo hapo, asicheleweshe. Kwa sababu gani asicheleweshe? Atachezewa moyo wake na shaitani, atasema hivi kweli naweza fanikiwa kweli kwa dua hii? Tumekaa chini, mimi nimeenda kufanyiwa dua, watu bwana wamekaa katika jumba, kuna manini na manini, leo hapa chini ya mti naweza fanikiwa tena eneo lenyewe shuleni. Atachezewa na sheitani. Utakapomwambia atie nia, pale pale apatilize nia, akichelewesha amefeli. Sheikh Salim, leo kwenye nia ucheze na watu hapo.
Naam.
Unamuona nabii wa Allah Zakaria pale pale hakuchelewesha, sio maneno yangu.
Allah.
Allah anasema hunalika daa Zakaria, pale pale daa Zakaria rabbahu, Zakaria akamuomba Mola wake. Rabbi qala, akasemaje? Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, e Mola we mlezi wangu we, na mimi nipe mtoto wa kiume mzuri. Ndiyo dua ya kuzaliwa Nabii Yahya ambayo watu wanamuita Yona Mbatizaji, Yohana Mbatizaji. Sasa Yohana Mbatizaji hapa ndipo alipopatikana. Unajua watu watuelewi, akina Ismaili wale wamezaliwa kwa dua shekhe. Hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kuzaliwa mji wa Maka pale ni dua ya babu yake Ibrahim. Allah anatuthibitishia hilo kwenye Qur'ani, hatuelezi leo mwamba. Naona unataka kuanza kuangalia tena dua ipi iliombwa na Ibrahim. Leo hatuelezi dua ziliombwa na Ibrahim. Leo ukienda duniani kote matunda hayapati. Ukienda Maka pale kote yanapatikana, yanayolimwa dunia nzima yako wapi? Haram. Kwa nini? Dua ile ya Ibrahim. Sijui unanielewa mwenyekiti? Unanielewa sana eh? Sasa tumalizie maudhui yetu kwamba tunaona pale pale alipatiliza dua nani? Zakaria. Na wewe ukiona mwenzako amefanikiwa kwa jambo, pale pale usicheleweshe. Hutakiwi kujiuliza kakopa, kafanyaje, oh, katapeli. Pale pale unapoona neema ya mwenzako, na wewe pale pale fanyiza dua ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah anatuthibitishia Zakaria hakuchelewesha. Wewe unakuja katika uwanja wa dua, usije na shaka. Pale pale hunalika daa Zakaria, pale pale Zakaria akafanyaje? Nichomeke. Tumuulize Dr. Sule, wewe unavyokuja ukiambiwa sasa hivi upewe na Mungu unataka nini? Hebu tuambie.
Pepo.
Pepo. Hilo tu. Umeona alivyojibu, hakupepesa. Mwingine anaweza akaulizwa sasa hivi unapewa nafasi ya Allah akupe chochote, utaanza kutangatanga, oh, mara sijui ni pete hichi, mara sijui hichi. Unachelewa dokta.
Kweli. Kweli.
Tuko mwamba tumefika. Zakaria amepewa ulezi wa Mariam.
Ya Allah.
Sasa yeye amekwenda kushangaa chumbani, matunda yanakuja hajapata wahi yaona. Nini alichofanya? Hunalika daa Zakaria rabbahu. Pale Allah anatuambia Zakaria akaomba pale pale. Sasa tunawaambia na hawa Wao dua pale wanapotia nia wasitie na wasiwasi. Ukichelewesha shaitani anakuchezea, ndiyo hatukubaliwi, kwa sababu tunakuwa tumepitisha vitu. Pale pale unapoambiwa tia nia, tia nia pale pale. Au unapoona neema ya mtu na wewe omba neema kama hiyo au zaidi ya hiyo. Kwa hiyo tuishilie maneno leo kwamba tumeona Zakaria na yeye amefanya dua. Nilikuwa nazungumza hapa na mwenyekiti Haji Dr. Sule. Tumalizie hapo. Wewe umekwenda hija Maka. Matunda ya elimu ya dunia nzima yanapatikana Maka, hayapatikani?
Yaani hakuna kisichopatikana Maka duniani cha halali hakika.
Hakuna, eh? Hakipo, sawa. Na kila nyama ya halali inapatikana wapi? Haram. Wanafuga ng'ombe wale,
Si wafugaji,
wanalima wale, wanatoa wapi sasa?
si wakulima nchi
Ndio nikawaeleza ile ni habari ya dua ya Ibrahimu, aliuombea mji ule. Dokta, sijui unaelewa habari ya dua?
sana.
Unaelewa sana eh?
Ndio maana tuko hapa.
Ndio basi umemaliza. Baada ya kumaliza haya, dokta ananiambia sana. Kwa hiyo na nyinyi tuhudhurie sana na tuwe sana katika mazingira ya dua. Innamal a'malu binniyati, mambo yanapokelewa na Allah na kukubaliwa kwa mujibu wa nia yako. Ukiumba, oh, nataka kuanzisha biashara vitumbua, mara bagia, mara sijui nikaeke nini, sijui nianzishe hichi na hichi, utayumba. Sheikh Salim, nimemwambia mwenyekiti leo awaweke sawa yeye kwanza kabla hajakupa nafasi. Inshallah mwenyekiti, nimalize maneno yangu nikuachie lile ambalo tumekubaliana uulizane na hawa watu wetu leo, ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu, mama zetu, baba zetu, nia zao zikoje kwa upande wa Allah, watakase nia. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.